Huku wakulima wakitakiwa kugeukia kilimo ufugaji wa kondoo na mbuzi wa kisasa.
Wanahusika na mambo ya kondoo.
Serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet imeanza kuwapa wakulima hao aina mpya wa kondoo na mbuzi bila malipo.
Wanahusika na mambo ya kondoo.
Waziri wa mifugo wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Edwin Seronei alisema mradi huo unahusisha mipango mbalimbali ikiwa ni pamoja na ufugaji wa nyuki, kuku na wanyama wa kufuga nyumbani kama vile kondoo na mbuzi, huku maoni yake yakiungwa mkono na afisa mkuu wa mifugo na samaki Robert Lagat. Waziri huyo akisema mradi huo utaimarisha maisha ya wakazi na kukomesha wizi wa mifugo.
It's a project that will improve the livelihood of our people. We have different initiatives for this project. First, we are giving farmers knowledge on livestock farming, that is small stock, beekeeping, and poultry keeping. So the people from Elgeyo Marakwet will get security because you'll find that these kind of animals are going to be monitored in a compound.
This project is a new baby in Elgeyo Marakwet County that will run from it ran from 2022 to 2027. Majorly, its vision is transforming livelihoods in rural areas.
Afisa mkuu wa mifugo na samaki kaunti ya Elgeyo Marakwet Robert Lagat aliwahakikishia wakulima kuwa mifugo hawa hutunzwa kwa urahisi.
Kuli vitu mingi hawezi tembea mahali mbalimbali kama ile ya huko Kerio pia unajua inakimbia wakiipa inapelekwa moja kwa moja haraka na inafuka kwa mto ya Kerio na inafuka the other side.
Baadhi ya wakulima waliohudhuria hafla hiyo walisema ufugaji huo una faida kubwa kwa kuwa mifugo hao huzaa mara mbili kwa mwaka na kuuzwa kwa bei nzuri.
Ni kwamba Dorper ina grow very fast, inafika weight ya kama mandume mkubwa zikichungwa mzuri zinafika 100 kilos, wale makike zinafika 80 kilos. Another advantage ya Dorper ni kwamba ina two lambing seasons in a year, so wanakupea watoto wawili kwa mwaka. Ukipata wale wa twins unaweza pata wanne kwa mwaka.
Wanahusika na mambo ya kondoo.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.